Kukaribishe sana ili kusikiliza kwa ufupi historia ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii ni historia yake Yesu Kristo kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka sura ya 2. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, na jina la bikira huyo aliitwa Mariamu. Malaika huyu akaingia nyumbani kwake, akasamu akaondoka siku hizo akaenda hata mji wa Yudea ili kumsalimia binamu yake aliyejulikana kama Elizabeti. Aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, katoto kachanga kaliruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu na akapaza sauti yake kwa Mariamu akakaa kwa Elizabeti miezi 3, kisha alirudi nyumbani kwake. Na siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwenguni. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudini mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mtoto mwanamume. Kwa kuwa vyumba vya kulala wageni vilikuwa vimejaa, Yusufu na Mariamu walilazimika kumlaza mtoto katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Na katika nchi ile kulikuwepo na wachungaji waliokuwa wakikaa makondeni kwa ajili ya kulinda mifugo yao. Usiku huo malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'ara pande zote. Wachungaji wakaingiwa na hofu kuu, lakini malaika wa Bwana
Bwana.
Na ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakaambiana, haya na tuondoke mpaka Bethlehemu tukalione hilo alilotujulisha Bwana. Wakaondoka kwa haraka, wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya mtoto huyo na malaika. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote moyoni. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto huyo, jina lake aliitwa Yesu. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi Simeoni akaja hekaluni ameongozwa na Roho Mtakatifu, amwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Naamini mpaka hapo umekwisha kuelewa historia ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa maelezo zaidi waweza soma neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 2 na kuendelea. Utapata habari ama historia kuhusiana kuzaliwa kwa Yesu.